Mimi nilishatoaga wimbo wa Chozi la Haki mwaka 2014 na ni wimbo wa kinabii na nimeimba kabisa, bado nakumbuka maono, niliona giza, niliona damu zinamwagika, nikaomba, nikaimba wimbo na kuonya na kutahadharisha kwamba Mungu anasema tupatane. Mimi mwenyewe siwezagi kujisikiliza. Kwanza nikikuta watu wananisikiliza na shangaa. Sisi ni watumishi wa Mungu. Mtumishi yote akitoa wimbo akisema neno usilichukulie kawaida. Lina maana na lina impact kwa sababu ni Mungu ametutuma na ametuweka kwenye kazi. Jioni saa 10 kamili naanza kurelease hizo project, ziko tayari. Na nimeshirikisha, nimeimba na watu wengi. Nimeimba na mdogo wangu Joel Lwaga, nimeimba na Paul Clement, nimeimba na Zabron, nimeimba na Devota Anointed.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.
Sawa bwana, kwa mwaka 2026 umekuwa ni mwaka mwema sana na tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ndo ameamua tuweze kukutana nayo 2026. Mimi naitwa Sharpshooter, karibu sana ndani ya Swahili Gospel, sehemu pekee ambayo inakupa kila ambacho unakihitaji kwenye ulimwengu ambao wa kiroho, au sio bwana? Yes, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni Swahili Gospel kwenye Facebook, Instagram, hata kwenye mtandao wa X almaarufu kama Twitter pia tunatumia hivyo. Jinsi ambavyo unaona leo niko sehemu tofauti kidogo, tuko ndani ya gari na umaridadi wote humu ndani bwana, unavyoona hapa niko na mtu mzito kabisa, mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe. Leo exclusive interview ndani ya gari huku tunakata zetu mitaa taratibu kabisa, tuna enjoy. Habari ya uzima mtumishi?
Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu ni mwema, tuko salama.
Pole na majukumu
Asante, heri ya mwaka mpya.
bwana, na kwako pia tunashukuru sana.
Naam, naam, naam.
Sawa sawa. Niambie kwako 2026 ina mtazamo gani? Ama ukiangalia kwako kuna kipi na kipi vinakuja mwanzo kabisa kwamba hiki na hiki ndio vinaanza kwa mwaka huu?
Sasa 26 ni mwaka ambao tumeuanza. Nafikiri mtaji mkubwa tulionao ni uhai Mungu ametupa. Na nafikiri kwa mtu yeyote ambaye ana macho, ana moyo, ana masikio, kwa namna ilivyomalizia 2025, ile ndio tunasema mwaka ulikabia juu.
Okay.
Utakuja kugundua kumbe kitu cha thamani kuliko vyote ambacho ni zawadi Mungu anatupa ni uhai. Kwa kitendo cha kwamba tumeamka, tuko wazima, tumeshaanza Januari, haijalishi tuna nini, hatuna nini, lakini as long as tuko hai, basi tunaamini ni mwaka wa baraka na tunaendelea kumwomba Mungu uwe mwaka mwema na tumalize na wenyewe vizuri ukiwa na mafanikio, lakini zawadi hii ya uhai iwepo, kwa sababu ndio vingine vyote vitakuwa na maana baada ya hapo. Naam.
Sawa sawa. Kuna kitu gani ambacho pengine labda unaweza kukifanya kwa mwaka 2026 kwenye huduma zako ambazo kwa miaka ya nyuma hukuwahi kukifanya?
Kwa ujumla kila siku zinapozidi kwenda, sisi watu wa maandiko tunaamini kwamba tunatoka imani kwenda imani, utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo mambo yanaongezeka, Mungu anatanua mipaka na watu wa kuwahudumia wanakuwa wengi zaidi. 2026 kuna vitu vingi vitafanyika ambavyo sisi tunavipanga, lakini mipango ni ya mwanadamu, lakini kusudi la Mungu ndio linafanikiwa. Kwa hiyo mimi binafsi pamoja na timu yangu na watu tunaofanya nao huduma tumepanga kuhubiri Injili na kuwafikia watu wengi zaidi, lakini tumepanga kufundisha neno la Mungu, lakini tukiwa na target ya kwanza kuhubiri na kuwekeza zaidi kwa hiki kizazi kipya, watoto wa primary, secondary pamoja na vyuo vikuu. Miaka miwili iliyopita nimejikita sana kupita kwenye vyuo vikuu na kufanya tours nyingi. Mwaka jana nakumbuka nimefanya tours na kuhubiri kwenye vyuo na jumla ya wanafunzi zaidi ya 800, karibu na 58 waliokoka. Mwaka uliopita, kumbe tayari tuko Januari. Yes. Mwaka uliopita zaidi ya wanafunzi 1000 wameokoka. Lakini mwaka uliopita niliongezea kidogo, nilipita na kwenye shule za sekondari na nikaanza kuona kuna haja kubwa sana ya kupeleka Injili na neno la Mungu huko kwa njia ya uimbaji, mafundisho na kuwatia moyo pia wanafunzi kwa sababu ya mambo mbalimbali wanayokumbana nayo. Kwa hiyo mwaka huu nimeona hapana, nashuka chini zaidi. Tunawafuata watoto hadi wa primary. Unajua sisi tunaanza kuhangaika na mtu ameshamaliza chuo au tunahangaika na mtu tayari ni mtu mzima, lakini shetani yeye hasubiri mtu amalize. Yaani shetani anakabia juu anakamata vitoto tangu vidogo.
Kwa hiyo na sisi kama watumishi wa Mungu tunahisi mzigo moyoni ambao Mungu ametupa kwamba hapana, twende tushuke chini kabisa. Kwanza unajua ukienda kuwahudumia watoto na watu kama hao, hata ile sense ya utumishi inakuwa nzuri, kwa sababu hakuna unachoenda kutafuta kule zaidi ya kumpeleka Kristo na kwenda kuhubiri na kuwafundisha watu. Kwa hiyo kwa mwaka huu ndio malengo yetu, na tuko kwenye maombi tukiamini Mungu akitupa kibali na kusudi lake na mpango wake ukawa kamili kwetu, basi ndicho ambacho tungetamani tukifanye, na kwa rehema za Mungu na kwa neema yake tunaamini tutakifanya.
Sasa nilitamani sana nifahamu kwa kuanzia 2025 na kurudi nyuma, huduma yako imefanikiwa kubadilisha ama imefanikiwa kuwatengeneza kiroho pengine watu wangapi ambao pengine labda umeshapokea shuhuda kutoka kwao?
Kupokea shuhuda sio muhimu sana, lakini mimi ninachojua impact ya huduma imekuwa ni kubwa. Na hivi ninavyozungumza na wewe nina groups za WhatsApp za watu walioko ndani na nje ya nchi ambao huwa nawaongoza kusoma neno la Mungu. Nafikiri ukipita kwenye platforms zangu utaona kuna neno tunalitumia sana, koinonia, koinonia. Koinonia ni neno la Kigiriki lenye maana ya fellowship au ushirika kwa Kiswahili. Kusoma Matendo ya Mitume 2:42 anasema wakadumu katika fundisho la mitume na ushirika na kuumega mkate. Kwa hiyo tumetengeneza hizo platforms. Kwa hiyo kila siku usiku tunasoma Biblia kutokana na mwongozo tulionao, na imekuwa na impact nzuri. Watu ambao walikuwa wanaathirika na mambo mengi yaliyoko kwenye mitandao ya kijamii, wanaangalia picha mbaya, wengine tu wanajikuta wanahangaika na vipindi ambavyo hawezi vikaongeza kitu chochote. Hii kwao imekuwa ni baraka sana, lakini hata mimi mwenyewe inanijenga kwa sababu unakuwa kila siku najihusisha na neno la Mungu. Hiyo ni impact moja wapo. Lakini tukija kwenye nyimbo, bado shuhuda ni nyingi, watu wanahudumiwa kila siku. Unajua tumeimba nyimbo nyingi zimekaa kinabii. Kwa hiyo unakuta mtu kuna wimbo ulipotoka alikuwa hauelewi, kwa sababu unakuta maisha yaliyoimbwa kwenye wimbo na maisha aliyokuwa nayo ilikuwa vitu viwili tofauti. Lakini sasa unakuta mtu ghafla anaanza kupitia changamoto ambazo zimeshaimbwa kwenye wimbo. Nakumbuka mwaka 2025 nilikuwa napokea message, nilikuwa nacheka baada ya sakaseke la Oktoba 29. Mimi nilishatoaga wimbo wa Chozi la Haki mwaka 2014 na ni wimbo wa kinabii na nimeimba kabisa, bado nakumbuka maono, niliona giza, niliona damu zinamwagika, nikaomba, nikaimba wimbo na kuonya na kutahadharisha kwamba Mungu anasema tupatane na mshtaki kabla hajatufikisha pabaya. Lakini sasa kwa sababu wengi huwa wanakuwa hawasikilizi mpaka wameumia, tunapenda kujifunza kwa njia ngumu, watu hawakuzingatia. Kwa hiyo unakuta 2026 watu wameenda 25 wameuibua wimbo, wimbo huu ulikuwa na maana gani? Naambia yani unakuja kuniuliza 2025, wimbo umetoka 2014 kabla hata hatujafanya uchaguzi wa 2015. Kwa hiyo tunajifunza na inakuwa na impact nzuri. Jambo la msingi, sisi ni watumishi wa Mungu. Mtumishi yote akitoa wimbo, akisema neno, usilichukulie kawaida. Lina maana na lina impact kwa sababu ni Mungu ametutuma na ametuweka kwenye kazi. Kwa hiyo kumekuwa na feedback nzuri, lakini huwa naumia nikiona watu wanaanza kuleta feedback wakiwa wameumia. Lakini tunapaswa kujifunza kabla hatujaumia, kwa sababu Mungu huwa anatanguliza neno lituponye, litusaidie na kutuondoa kwenye maangamizi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nakitamani kitokee, watu wawe wanaweza kujifunza kwa njia nyepesi kabla njia ngumu haijawapata kwenye maisha yao. Naam.
Sasa kwa mwaka 2026 pengine labda kuna ambao wanatamani sana kuona mtumishi Ambwene Mwasongwe labda pengine anashirikiana kihuduma na baadhi ya watu wa huduma wenzie. Mipango hiyo iko vipi labda? Maana kwenye YouTube channel yako nimejaribu kupita, naona featuring ni chache sana. Huduma ambazo umeshirikiana ni chache mno mno.
Okay, nafikiri hujafuatilia vizuri. Mimi nimefanya sana kazi na waimbaji. Yaani naweza kusema huenda ndio mwimbaji niliyefanya featuring nyingi.
Kwenye YouTube zako zionekana
Ni featuring za watu wengine. Yaani mimi ndio nimeitwa kufanya hizo featuring.
wewe ndio unaitwa. Turudi kwenye upande wa wewe sasa kuwaita.
Mimi kwa upande wangu pia zipo, lakini hazijatoka bado. Kumbuka wakati nafanya maadhimisho ya miaka 20 mwaka 2023 ambapo hizo video hazijatoka bado. Na habari njema ni kwamba Ijumaa itakuwa tarehe ngapi hiyo? Tarehe 23 jioni saa 10 kamili naanza kurelease hizo project, ziko tayari. Na nimeshirikisha, nimeimba na watu wengi. Nimeimba na mdogo wangu Joel Lwaga, nimeimba na Paul Clement, nimeimba na Zabron, nimeimba na Devota Anointed, nimeimba na Bella Kombo, nimeimba na dada mwingine anaitwa Eliza.
Oh.
Kwa hiyo kuna featuring nyingi zinakuja. Nimeimba na Godfrey Steven, nimeimba na The Voice.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 20 na project nyingi nilizifanya hapo. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa, na niahidi tu 2026 kwa rehema na kwa neema ya Mungu kuna mambo mengi makubwa sana tunaenda kuyafanya kwenye maeneo yote, kwenye eneo la kuhubiri Injili, kufundisha neno la Mungu, nyimbo. Kwa hiyo tutakuwa busy sana, na ndio maana miaka miwili hii nimejikita kufanya huduma kimya kimya, sikutaka makelele. Kama unavyosema umepita kwenye channel yangu YouTube, mimi nimestop kuupload nyimbo na baadhi ya vitu kwa miaka miwili, yani kuanzia Novemba 2023.
Kabisa, kuna distance kubwa sana.
Sio kwamba sija upload kabisa, kuna wakati kwa ajili tu ya kuilinda channel nilikuwa nachomekea kawimbo kamoja alafu nakaacha hivyo hivyo, chomekea naacha hivyo hivyo. Kwa hiyo nimekuwa na muda mrefu kidogo, lakini 2026 sasa kila kitu tunapata amani ya kutoka zaidi. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri na makubwa. Naam.
Sawa, nilipata wasaa wa kuzungumza mawili matatu na Sifal Mwabuka ambaye kwa namna moja au nyingine shughuli zake nyingi sana zifanyia Kenya pia. Akanambia kwamba kule Kenya yeye ni anakubalika sana kule, huduma zake zinakubalika sana sana. Nikasema kwa mtumishi kiongozi Ambwene Mwasongwe, kwa ukubwa aliokuwa nao hapa ndani jinsi tunavyouona, huko nje ipo vipi? Umejaribu kufuatilia kwanza ukubwa ambao tunauona sisi hapa kindani, wewe unauona huo ukubwa ambao sisi tulionao juu yako, lakini pia nje ya mipaka Tanzania unaionaje nafasi yako?
Okay, hili swali linakuwa zuri zaidi akisema mtu mwingine. Unajua kuna vitu ni sensitive. Ni kitu ambacho akizungumza mwingine anavyoona inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini jambo la msingi ni kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, na kila mtu Mungu anamweka mahali anapotaka ukahudumia watu. Ukiwa mkubwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, usitake basi pia uwe mkubwa Arusha. Arusha yuko mwingine naye. Kama vile vya serikali ambavyo inagawanya, mkuu huyu atakuwa mkubwa hapa, huyu atakuwa mkubwa hapa, lakini kwa lengo lile lile moja la kuwahudumia watu raia. Ndivyo na Mungu serikali yake iko hivyo. Kwa hiyo kuna watu tunakuwa wakubwa Tanzania, hatui wakubwa nje. Kuna watu wanakuwa wakubwa nje ndani, kuna watu wanakuwa wakubwa ndani, kuna watu wanakuwa mkubwa kwenye wilaya, kuna watu kwenye kata, kuna watu kwenye mkoa. Sasa kwangu mimi ukubwa sio kitu cha msingi. Kwangu mimi kuhudumia watu. Hata hapa Tanzania sioni kama nina ukubwa huo uliosema, lakini ninachofurahi ni kwamba at least kuna watu mmoja, kuna yani sio kitu ninachokipa kipaumbele sana.
Kwa Tanzania hauoni huo ukubwa? Okay.
Yani ukubwa nao utamani mimi nimpate mtu mmoja wawili ambao nitawahudumia na nitakuwa na impact na wale ambao Mungu amenielekeza kuwahudumia. Hiyo kwangu ni kubwa zaidi kuliko kuangalia popularity ile ya ukubwa, wewe umeenea mpaka wapi. Kwa hiyo mengine hayo nimeacha nyinyi, najua ni watu wa media, nyinyi sasa ndio mtaenda kufanya tathmini ukubwa Tanzania upo au haupo, Kenya huko, Malawi, sijui wapi nje huko. Kwa hiyo
Sawa sawa bwana. Sawa bwana, naitwa Ambwene Mwasongwe. Mtumishi bwana, tumeenjoy sana leo kuweza kuzunguka na wewe kidogo hapa na pale. Mara nyingi wako unasikiliza huduma za namna gani mko?
huduma kwa maana ya
Wimbo, nyimbo nyingi mara nyingi ambazo unapenda kusikiliza labda za wasanii wenzio au za watu wa huduma wenzio au zako mwenyewe.
huu ndio uzuri wa gospel. Mimi kwanza siwezagi kujisikiliza, hilo la kwanza.
Wewe unamsikiliza nani?
Na ukija kwangu nasikiliza wote, kwa sababu kila mtu ana kitu cha tofauti sana. Unajua hasa kwa mfano unasafiri, unaona kama leo mmenikuta hapa tuko njiani tumebebana juu kwa juu. Ukinikuta nasikiliza, nitamsikiliza Joel Lwaga, nitamsikiliza Paul Clement, nitamsikiliza Zoravo, nitamsikiliza Rose Muhando, nitamsikiliza Bahati Bukuku. Yaani mpaka safari itakapoishia, na kila mtu utahudumiwa kwa namna yake. Unajua ndio maana ya varieties. Yaani Mungu anapendaga varieties in unity. Yaani tuna Tuna watu tofauti, tuna flavor tofauti tofauti, lakini kwenye jambo lile lile moja. Kwa hiyo hicho ndio kizuri. Sijabahatika kuwa niko na mtu mmoja, yani kwamba huyo ndio namsikiliza, kwa sababu mimi mwenyewe siwezagi kujisikiliza. Kwanza nikikuta watu wananisikiliza nashangaaga. Kwa hiyo watu wote wamekuwa ni baraka na wote wanawasikiliza na wote wanawafuatilia na wote wananibariki kwa kweli.
Sawa sawa.
Na
Sawa bwana, neno lako moja kwa wadogo zako kina Zoravo, kina Paul Clement, kina Godfrey Steven, E generation ya sasa hivi, neno lako moja kwa mwaka huu.
mimi kama kaka yao, kwanza kwenye gospel kunaga cha E generation, sijui Z generation, F generation, hawa wote ni watumishi wa Mungu na Mungu amewapa heshima ya kutumikia Mungu. Na Injili ndio kitu pekee kilichopo duniani ambacho sio generational. Yaani kama ilivyokuwa jana ndivyo ilivyo leo na ndivyo itakavyokuwa kesho. Inafiti kwenye kila maeneo. Kwa hiyo mimi kwanza nabarikiwa na huduma yao na ninawatia moyo kile ambacho wanacho ndani na Mungu amewapa waendelee kukichochea, wamtumikie Mungu kwa uaminifu. Na mimi nawaambia bado hapo walipofika wanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo waendelee kuchochea, waendelee kufanya. Najua mambo ni mengi, vikwazo, vizuizi ni vingi, lakini Mungu anayemtumikia ni mwaminifu. Waendelee kumtumikia Mungu na Mungu atawapeleka umbali mkubwa sana zaidi ya hata hapo walipofika. Naam.
Jamani, huyo ni mtumishi Ambwene Mwasongwe. Tumezungumza naye mengi sana, mengi mno. Kuna mtu hapa anataka kujiuliza kwamba kudrive ni moja kati ya hobi zake. Jamani, hilo swali analijibu mwenyewe, maana anaonekana amerelax sana kwenye steering. Hivi ni moja kati ya hobi zako kudrive?
Sasa hapa nyinyi tumebebana juu kwa juu. Anyway,
Unapendelea sana kudrive?
waambie bwana tulikuwa tunataka kufanya interview, sasa dharura imetokea ikabidi ipigwe juu kwa juu. Lakini anyway, unajua ukishakuwa mtumishi barabarani hautakwepa.
Okay.
Yaani tunaishi huku tunazurura, tunatembea leo huko huko kesho huko. Na enjoy ku drive kwa sababu ukiwa ndani ya gari ndio sehemu naomba, ukiwa ndani ya gari na kuwa unafanya vitu yani kuna wakati vitu vinakukuta huko juu kwa juu.
Mara nyingi maombi unafanyia kwenye gari pia.
Sasa ukijifungia humu kaweka nyimbo za kuabudu, basi unatiririka na inakuwa ni njema. Kwa hiyo napenda kudrive kwa kweli. Mungu ni mwema.
Mtumishi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie majukumu mema na huduma njema pia.
Amina, Mungu awabariki sana. Asante kwa kunitembelea leo. Japokuwa ndio hivyo hamjakaribishwa hata chai, ni juu kwa juu. Asante sana.
Sawa, shukrani sana mkuu.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.